Wajua mtazamaji, mtu akikwambia kwamba usiwe kama kitanda legevu ambalo linamsifu mwanaume hata wakati ambapo hana nguvu za kiume, huyo mtu si amekutusi kwa njia mbaya sana.
Iwe tu kama kitanda legevu ambayo kinasifu mwanaume hana nguvu za kiume. Ni vizuri kabla ya kusifu Uweze
Nafikiri hii show ni parental guidance. Hii si PG rated.
Wewe Cherargei tulia kwanza. Tulisema kidogo leo tuwe na utaratibu. Kwa sababu ukiangalia venye wanaongea venye hawa watu unajua busara ni muhimu, Cherargei.
Lakini hii ni PG program. This parental guidance programs ndio.
Unajua sasa ukisikia Wakati natiririkwa na busara.
Sasa nguvu za kiume zinafikaje katika studio?
Wakati
Ndio anafafanua.
Okay.
Hiyo ni falsafa.
Amevalisha nguo.
Wakati natiririkwa na busara, unajua Cherargei, afadhali usikize. Hata kama ikunyeshe mvua ya busara, wewe najua utachukua. Na pia namwomba katika mazungumzo ya leo pia akili isihame isikuja kwa msimu kama maembe. Atumie hiyo akili ambayo ako nayo, tuzungumze kitu ambayo ina maana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba akili ya jana ilikuwa nzuri tofauti na siku zingine.
Kabisa. Lakini wakati mwingine inabadilika inakuja kwa msimu kama maembe. Na ndio sasa namwambia leo tukifanya kama jana tutakuwa na Mzuri sana.
mjadala mzuri.
Kama kindiwia, kwa sababu ya Cherargei kindiwia ni sim card kidogo namna hii ambayo mnalala mtu mmoja, ilikuwa inaitwa gondoro ya talaka, kwa sababu mwezi labda mlale kwa zamu, lakini watu wakakataa hiyo, wakakataa viatu, wakakataa hata vitu nyingi zililetwa, hata mambo zingine zililetwa mahali hakuna ziwa.
Oh,
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi kingine. Hapa ni Bonita Media na kama kawaida, kwa majina naitwa Boniface Owino. Ni kama leo ni siku ya kutendea watu haki, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniambia ya kwamba tafadhali zungumza lugha ambayo hata nasi pia wakati mwingine tunaweza tukaelewa kile ambacho unakisema, kwa sababu wengine wetu hatuelewi Kiingereza, haswa wale watu ambao wanaishi kule upande wa ndugu zetu ambao wanaishi kule upande wa Tanzania. Kuna baadhi yao wanasema kwamba tungependa sana kujua kile ambacho kinaendelea Kenya, lakini tunakosa kujua ama kuelewa kwa sababu lugha ambayo wakati mwingine unazungumza sio lugha ambayo yaeleweka na kila mmoja. Na vile vile wale watu pia ambao wako up country, wako mashambani pia wangependa kujua kile ambacho kinaendelea, lakini wakati mwingine tunazungumza lugha ya Kimombo, lugha ambayo sio kila mmoja ambaye anaelewa. Ndio maana kwenye video hii nimeamua kabisa kabisa nifanye kwa Kiswahili, kwa sababu hata wale watu ambao wahusika kwenye video hii ni watu ambao wanaongea lugha ya Kiswahili ama ni kipindi ambacho kilifanywa kwa Kiswahili. Natarajia ama natumai kwamba kila mmoja yuko sawa. Bila shaka, kwa sababu nimeona watu wanasema kwamba hata wale watu ambao wanahusika, nimeona mmoja wao anaambiwa kwamba leo ni siku ya kutendewa haki. Ningependa kuzungumza kuhusu video hii hapa ya Seneta Cherargei pamoja na Seneta Murango. Walikuwa kwenye kipindi pamoja na Rashid Abdalla wakizungumza kuhusiana na matokeo ya uchaguzi kule upande wa Ol Kalou na mambo kadha wa kadha. Singependa kuzungumza sana, bali ningependa nikupe nafasi wewe usikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu baadaye utaniambia maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kwa sababu nimegundua kitu kimoja ya kwamba hao viongozi, mtu kama Cherargei ni mtu ambaye kuelewa kwake ni ngumu. Sijui kwa nini kuelewa kwake ni ngumu kwa Kiingereza ama hata kwa Kiswahili. Sana sana kwa Kiswahili sasa ni kugumu zaidi. Lakini mtazamaji, tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu we mwenyewe utaniambia umesikiaje, nini ambacho umekisikia ambacho kinaweza kusaidia, kwa sababu ulikuwa unazungumza kuhusu baada ya matokeo ya uchaguzi kule upande wa Ol Kalou, yale mambo ambayo yalijiri ama yale mambo ambayo yalitokea baada ya uchaguzi. Tazama hii alafu tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana, mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Tazama.
Ndugu yangu Murango, tuweze kuzungumza kitu kimoja kwamba tulikuwepo hapa, mlikuwa mnakwenda katika mchakato wa kampeni za uchaguzi mdogo, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa bidii zenu za kampeni mlipata kura nyingi na mkaibuka washindi. Nisipokuambia hapo utasema kidogo labda sijakutendea haki. Ulizungumze kwa kidogo kwa yaliyojiri Ol Kalou.
Asante sana Rashid. Na kabla tujaenda hapo, ni vizuri pia nipongeze bunge la Seneti kwa sababu jana waliangusha kanuni ambazo zilikuwa zinakuja kukandamiza wenye wanamiliki magari na wale ambao wako katika biashara za magari. Na binamu yangu hapa ameninogoneza akaniambia ni vizuri kwa leo aweze kumshikilia kidogo Senator Cherargei asiwe peke yake kama panga. Lakini sasa ndio maana unasikia pia Ulimuuliza Senator Cherargei maswala ambayo alikuwa anafaa kujibu.
Lakini panga ukata.
Lakini sidhani kama nimesikia akijibu maswala ambayo alikuwa anafaa kujibu. Na unajua mimi naongea, anasema na Kiswahili mingi, lakini pia napeana falsafa kwa sababu ni muhimu. Ni ngumu sana kupata kivuli kilichonyooka kutoka kwa mti ambao umepinda. Kitu cha kwanza, Rashid, unasikia Senator Cherargei akisema ya kwamba sisi tunachukia William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo ambayo amepeleka kila mahali. Lakini pia takwimu ambazo nimeona, maendeleo ya kwanza ni kuwa watoto wetu wa Gen Z. Kwa hivyo tunafaa kumpenda sana kwa kutuletea maendeleo ya kutuulia watoto wetu. Maendeleo ya pili ni wizi ambao umeendelea katika SHA. Tunafaa tumpende sana kwa sababu kitu ambacho kwa umoja.
Rashid, umesikia amesema ati uuaji.
Ndio nataka afafanue na madai mazito sana.
Ngoja, tulia Cherargei, tulia Cherargei.
Mazito kabisa.
Tulia, mambo mazito Utayambemba.
Mambo mazito.
Sasa
Kwa sababu kwa vitu kama hivyo pengine inaweza kuwa pengine umefikisha kwa asasi za usalama ukapeleka ithibati.
Ungesema tuhuma.
Rashid,
Madai.
Tuhuma, madai. Huwezi sema.
Unaweza tulia.
Hata sita niseme wewe umeua.
Unaweza tulia kidogo.
Tuhuma, sema tuhuma.
Cherargei ndo nikwambia akili yao isiwe inakuja kwa msimu kama maembe.
Yes.
Tulikubaliana tuchangie na kila mtu apate nafasi.
Maembe inakuanga kila siku. Yes.
Rashid.
Naam.
Unajua zingine si tuhuma. Nikuulize leo. Mbuzi aliwe mtoto, mbuzi fisi ya kule mtoto wa mbuzi. Alafu mbuzi unafaa aende katika koti na mahakama ya fisi ili apate haki. Polisi ndio wanaua watoto wetu. Ukiangalia katika viongozi na taasisi za jinai zinaongozwa na kina nani? Kwa hivyo kama mtoto wako ameuliwa na asasi za serikali, unaenda kwa serikali kuomba msamaha. Hakuna venye utapata nasaha kwa wale ambao wanafaidika kutoka na matatizo yako. Na kwa hivyo ndio maana tumefika mahali tukasema ya kwamba tutaongea lakini hatuwezi kurudi pale. Hebu niendelee.
Na Samson Cherargei nafikiri ukaweza kuangalia sababu zake tatu, anasema pia siasa za kuhongana zimepitwa na wakati.
Wahuni.
Hatutaki maendeleo ya ghafla. Kama mkutupa maendeleo wakati huo, msituletee maendeleo wakati tunakwenda katika uchaguzi. Hiyo ni kutuadaa. Na pia vile vijizawadi zawadi hivi, anasema magodoro ya talaka hayo hawayataki, vitu kama hivyo. Ni kama anaeleza kwamba kitu ambacho serikali ilikuwa inafanya ama kampeni za DA ilikuwa zinafanyika kule ilikuwa ni kampuni za danganya toto, washakumsema tutaweza kuzungumza kwamba haikuwa na nia safi ya kupeleka maendeleo. Laiti ingekuwa na nia safi ingefanya hata kabla uchaguzi mdogo. Unazungumzaje hilo swala?
Asante sana Rashid kwa mwaliko. Nafikiri mara ya mwisho tulikualika kule bunge.
Naam, naam.
Lakini ulikataa kula chakula cha wananchi kwa kule bungeni. Lakini tutakuwakaribisha, labda anaenda mahoteli za kifahari. Unajua sasa huyu anaenda kuwa governor na nitamtendea haki. Nataka nimpe heri njema.
Naam.
Kwa sababu naona kiongozi wa chama ashamwendorse kuwa candidate wa governor Kirinyaga kwa chama cha DCP, lakini hiyo kiti ni yetu UDA. Ingawa yeye ni atabaki tu wa kuwa candidate na itaishia hapo. Sisi ndio tutachukua kiti ya ugavana. Tutatumia mbinu zote kuhakikisha tumechukua kiti cha ugavana kule Kirinyaga. Ya pili, nataka nimpongeze, na tulimpongeza kwa sababu demokrasia ni hivyo, Sami Douglas kwa kushinda kiti cha ubunge ya Ol Kalou. Na ya pili, vile ulianzisha taarifa, kwa sababu nilikuwa nafuatilia katika pale tukingojea hii kipindi, ya kwamba hii kiti ilikuwa ya Jubilee, hii kiti haikuwa ya UDA. So ilikuwa upinzani kati ya DCP na Jubilee. Sisi tulijipanga kama chama cha UDA, tukaweka mwaniaji kiti ambaye ni Muchina na akang'ang'ana, lakini hii kiti ambaye ndugu yetu, rafiki yetu injinia marehemu Kiarao alikuwa ni mwanachama wa Jubilee, so haikuwa kiti cha UDA. So sisi hatujapoteza. Ya pili, katika zile by elections 10 ambazo zimefanyika Kenya, katika Kenya mzima 9 broad base na UDA tumeshinda zote.
Moja tu ameshinda, na kwa sababu ndugu yangu anapenda Kiswahili, hii ni kama kuku anataga yai, anapiga kelele kijiji mzima, si kama ng'ombe ambaye anatoa maziwa na apigi kelele. So hiyo ni tabia ya wale ambao wameshinda kiti kimoja tu pale Ol Kalou. Na ikiwa wanasema Mount Kenya ama Mlima Kenya ni ngome yao ya kisiasa, katika viti zote hata yeye nyenye anakaa katika Senate ni mwanachama wa UDA. Na nimesema mara kadhaa hapa tukiwa na wewe Rashid ya kwamba ikiwezekana hawa kama ni wanaume kamili, sitaki kutumia yale ndugu yangu CNN alitumia, wajiuzulu, waende kwa debe kwa hii chama cha DCP, ndio tuone kama hawa ni wanaume na wanawake kamili ambao wanaweza rudi bunge kupitia chama ambacho ni kama karatasi wa moto. Na nashukuru sana vile ulianzisha kipindi hii, ni kama karatasi ya nini itabaki tu hapa Mlima Kenya, lakini sidhani hata katika Mlima Kenya hawatafaulu kupata hizo viti. Ya mwisho ni ile changamoto, na nafikiri nisijasikia wenzetu wakishukuru IEBC, lakini walijaribu kulingana na ile environment ambayo ilikuwa pale. Tunataka IEBC siku zijazo ya kwamba wahakikishe wameweka mikakati ya kutosha ndio sheria hizi ifuatwe, hasa sheria za uchaguzi. Na mimi nataka niseme zile programs za development zinaendelea Nyandarua, Ol Kalou zimekwanga. Ni vile hao wanaangazia tu kwa sababu walikuwa wanatumia hiyo kama ile inaitwa bogeyman kuomba kiti kwa raia wa Ol Kalou. Lakini ukienda Nyandarua tunafanya mipango ya affordable housing, tunafanya mambo ya university, tunafanya mambo ya reli, tunafanya mambo ya maji, tunafanya mambo ya stima. Na sio si Nyandarua, umesikia ndugu yangu kutoka Kibwezi West kule mpaka Pwani, mpaka Rift Valley, mpaka sehemu zote za Kenya, rais anajaribu kufanya zile maendeleo. Na nafikiri nataka nishukuru kwa sababu ifikapo uchaguzi wa 2027 Wakenya watapiga, na nimeshukuru yeye amesema vizuri, Wakenya watapiga kura kwa mujibu wa ule ambaye amefanya kazi, si mambo ya chuki, ukabila, fitina ya ambao walikuwa wanauza kama sera kule Ol Kalou. Sera yao tu kusikia sera yote walikuwa wanauza tu chuki, fitina, ukabila, sijui chama ni ya nyumbani. Na nataka nishukuru kwa sababu ndugu yangu Nguna amesema vizuri, kama chama ambacho ni UDA na broad base ni chama cha kitaifa. Sisi tuko na viongozi wa UDA kule Pwani, kule magharibi mwa Kenya na sehemu zote. Hii DCP ni chama ya kijiji ambayo inapatikana tu pale Ol Kalou.
Kuna swali moja Kuna swali moja labda pengine kabla tuna mapumziko kidogo tuje tuendelee, kwamba kumekuwa na mpasuko ambao umekuwa ukizungumzwa na wachanganuzi wengi wa kisiasa kwamba tangia kuondoka kwa ama kuondolewa kwa alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuliathiri kwa kiasi kikubwa mshikamano wa viongozi wa UDA wanaotoka katika eneo la Mlima Kenya, na ikawa ni nafasi ya kuangalia kwamba je, tunaweza songa bila huyo au tunaweza songa tukiwa na huyo. Uchaguzi mdogo uliofanyika kwa mujibu wa kina Murango ambaye yuko pale pataweza kuzungumzia ni kwamba imetoa message na wameizungumza, hata niliona juzi pia wameirudia sana kwamba UDA mnapokuwa mnakaa chini mjue wazi kwamba mlima hawaimbi wimbo wa UDA tena kwa asilimia kubwa, sio yote lakini kwa asilimia kubwa kama wanavyosema, mlima inaimba wimbo wa DCP. Je, hilo wewe unakubaliana nalo au kwa kifupi tu alafu tukirudi ndio pia?
Nakataa kabisa, la hasha, kwa sababu hata ukiona katika bunge la seneti wale walivaa sare umetaja ukianzisha hii programu ni wanne, Murango, Methu,
Watano. Umeanguka isibati mapema sana.
Methu na Murango na Gathangwa na hao wanne tu.
Na kuna wengine.
Na kuna maseneta 67. Ukienda katika bunge la kitaifa hawafiki wawili, watatu, wanne. So hata ukitaka kutumia bunge la kitaifa na bunge la seneti kwa mfano, ni wachache ambao wanamfuata aliyekuwa naibu wa rais ambaye tulimfurusha kazini. So inamaanisha kuwa Mlima Kenya hakuna mahali imeenda. Tuko na usemi mkubwa kama chama tawala UDA. Tuko na sehemu kubwa sana ambaye hata mwaka wa 2027 ningeomba ingekuwa hata kesho ndio hao watakiona kifumbi kule Mlima Kenya, kwa sababu hata ukiona viongozi, ukitaka kujua wananchi wako wapi, unaona viongozi wao asilimia kubwa, isipokuwa tuliyemfukuza kazi Rigathi Gachagua na hawa maseneta wanne wako nje ya UDA, lakini asilimia 80 na ya viongozi wa Mlima Kenya wako na serikali na wako na katika chama cha UDA. So sidhani hao kusema haina mwelekeo wote.
Wa kisiasa na uzito. Hii ni wanauza tu propaganda na zile chuki na fitina.
Naam, bila shaka.
Mmoja ambaye alipinga hoja hilo ni Senator Cherargei, kwa hivyo ni vizuri pia nimtendee haki, na pia namwomba katika mazungumzo ya leo pia akili isihame, isikuja kwa msimu kama maembe, atumie hiyo akili yake ambayo ako nayo, tuzungumze kitu ambayo ina maana.
Kwa hiyo namaanisha kwamba akili ya jana ilikuwa nzuri tofauti na siku zingine.
Lakini wakati mwingine inabadilika, inakuja kwa msimu kama maembe, na ndio sasa namwambia leo tukifanya kama jana tutakuwa na mzuri sana.
mjadala mzuri
Sasa niseme ya kwamba ni kweli na nishukuru watu wa Ol Kalou kwa sababu walisikia. Mimi ndo nilikuja na falsafa ya kwamba kuku tetea anaweza kula mahali popote katika kijiji, lakini kutaga yai ni nyumbani. Na watu wa Ol Kalou walikula kila mahali kwa serikali, lakini mayai walitagia nyumbani. Na niseme ya kwamba Rashid, huo uchaguzi umeweka wazi bayana mambo matatu. Kwamba si tena kwamba serikali itatumia pesa kuweza kuwashawishi watu ili wapige kura. Hiyo tumeweka kando kule Ol Kalou. Ya pili ni kwamba sio maendeleo ya ghafla wakati uchaguzi umekaribia ya kuja kuwaandaa watu ili waweze kupiga kura, hata hiyo haitawafumba macho. Na ya nne pia ni vizawadi za kupewa. Kwa sababu Rashid, kama pale Ol Kalou watu walikuwa wanapewa mpaka kondoro ya futi 6 kwa 2 ambayo imekonda kama kindiwia, kwa sababu ya Cherargei kindiwia ni sim card kidogo namna hii, ambayo unalala mtu mmoja, ilikuwa inaitwa gondoro ya talaka, kwa sababu mwezi labda mulale kwa zamu, lakini watu wakakataa hiyo, wakakataa viatu, wakakataa hata vitu nyingi zililetwa, hata maboti zingine zililetwa mahali hakuna ziwa, wakazikataa na wakapiga kura kulingana na mtu ambaye walikuwa wanamhitaji. Na niwashukuru kwa sababu pia ni werevu. Unaona yule ambaye alishindwa ndugu yetu Mchina amepewa kazi na serikali. Wangemchagua huyu wetu ambaye alikuwa anaitwa Chokora, hangepewa kazi na mtu yeyote. Na kwa hivyo ni kusema wametumiwa jiwe moja kuua ndege wawili. Mchina ako na kazi, ni mtoto wetu kule Kalau. Na pia nani wao Sami Douglas kama wale wamepata kazi. Kwa hivyo Rashid, ni kusema ya kwamba serikali mpaka waanze kujipanga, kwa sababu ukweli usemo ni kwamba katika nyoyo za watu ambao tunawakilisha watu ni kama kabisa serikali imewatoka moyoni. Na nimalizie kwa kusema ya kwamba kuna vitu zingine, unaona kuna miungano ingine kama hiyo unasikia broad based. Ukitaka ni kama dhambi, ukitaka Mungu akumbariki mpaka uachane nayo. Na nadhani pale sisi tushaachana nayo, na sasa nadhani baraka ziko jiani zikija.
Fafanuzi. Ametaka kufanuza kwamba mmepeleka chakula Ol Kalou, ameuliza mmepeleka chakula, mlikipeleka kama ndivyo muelewa yeye, njia mojawapo ya kumshawishi mpiga kura kwamba aegemee upande mnaotaka nyinyi. Na akasema ikiwa ndio mtindo ambao mnauendeleza huu, itafika siku wale wahitaji wa chakula watakikosa.
Lakini tunapeana chakula hata kaunti yake ya Murang'a. Kunakuwa na shida ukosefu ya chakula. Tumekuwa tukipeana katika kaunti ya Murang'a. Kitu ambayo inasema sasa ile unataka kumposa msichana, unataka kumuoa, utatumia mbinu zote.
Zote.
Kumbembeleza, unamnunulia switi, unamchukua kahawa, unampea kuweka kwa baiskeli, umefanya. Hiyo ndio mpigaji kura wa taifa la Kenya anavokaa. Hata naposema unajua hawa ni wanafiki wa kisiasa, hata Nyutu ataomba kiti yake useneta kule Murang'a, yeye ataomba ugavana kule Kirinyaga. Haimaanishi kwa ya kwamba ikiwa atakuwa na tiketi, ingawa sijasikia akikuwa endorsed. Ule nimesikia akikuwa endorsed ni Murango. Ikiwa hata amepewa tikiti cha DCP, hawezi niambia kwa sababu ako na tikiti ya DCP hata yenda kufanya kampeni kuambia watu nikiwa governor nitafanya hivi ama nikiwa senator nitafanya hivi. Lazima atoe mikakati, na hiyo ndio kubembeleza na kuiongelesha kura vizuri, vile huwa unakatia dem kama majenzi wanavyosema. So hiyo ndio tunataka tuangalie. Na ya pili ameuliza Mau Mau Roads, ile 500 billion imeongelea zimepewa Anta Maltia, yeye anaketi katika bunge la National Assembly. Hizo mabarabara zimewekwa Maltia over financial years. Ndio tunasema ukienda katika Murang'a na zile sehemu ambazo Mau Mau Roads zinapitia wakati huu ndio hizo mabarabara zinaendelea kujengwa. Na uliona walipiga kelele wakati hii barabara ya Mau Summit Uplands ikianza kujengwa, kwa sababu hawa wanaamini wako na ulafi ya kwamba, kwa sababu na umesikia amesema vizuri ya kwamba zile kura mingi ambazo Rais William Ruto alipata zinatoka Mlima Kenya. Inamaanisha hata wanafikiri zile maendeleo zote ziende Mlima Kenya.
Na wale watu wanatoka Wajir mpaka Isiolo ambao wanatarajia lami, wale watu wako Pwani, wale watu wako Kitui, wale watu wako Nyanza. Ndio maana hii kelele ambayo unaona ni kwa sababu Rais William Ruto amejaribu kusawazisha maendeleo, hata kuwapatia maendeleo wale ambao wakupigia kura kama Kitui, kama sehemu za Nyanza, kama sehemu za Magharibi, kwa sababu wako na ile unafiki na ulafi ya kwamba kwa sababu sisi tulimpea kura William Ruto, maendeleo zote.
Maendeleo ni kuipa pesa
Hata tunapoongea, nikimalizia, nusu ya baraza la mawaziri ni jamii kutoka Mlima Kenya. So rais ameonyesha madharau gani?
Simwafute.
Mawaziri, naibu wa kudumu 80% wanatoka Mlima Kenya.
Simwafute.
So madharau ni gani? Hata ukiona 4.7 trillion budget, 30%, 20 mpaka 40 ni mipango na miradi ya maendeleo katika Mlima Kenya. So akisema madharau ni kwa sababu Rais William Ruto amejaribu kusawazisha maendeleo katika taifa la Kenya, na hiyo indawapa hawa kiwewe ama kichaa.
Kwa karatasi peke yake.
Naamini kwamba ulikuwa unafuatilia kipindi nikikukaribisha kakaangu Joe Nyutu. Na kitu ambacho amekizungumza seneta pale Murango ni kwamba ndio uchaguzi mdogo ulioashiria safari ya UDA kufikishwa kikomo katika maeneo ya Mlima Kenya. Seneta ndugu yangu Samson Cherargei anasema hapana, hiyo haiwezi kwa hesabu hizo, bado UDA ina ushawishi na una ufuasi mkubwa katika maeneo ya Mlima Kenya. Kama Joe Nyutu, unasemaje kutokana na maoni hayo ya viongozi hao wawili?
Asante Rashid, nataka kwanza nitume salamu zangu kwa watazamaji wote, na pili nitoe maoni yangu kuhusu swala ambalo limelizua la kama UDA bado ni chama ambacho kina ushawishi kule mlimani, na uchaguzi wa Ol Kalou wa juma lililopita ni ithibati tosha kwamba UDA tushaing'oa pamoja na mizizi yake, na UDA hata kupumua mlimani haiwezi kupumua. Na hilo ni jambo ambalo limetokana na madharau ya kiongozi wa chama cha UDA, madharau yake, kutotimiza ahadi zake ambazo aliwekea wananchi. Ni jambo ambalo limetokea kwa sababu kiongozi wa UDA ambaye ni rais wa Kenya anaamini kwamba, nikimwangalia naona kwamba kwake yeye imani yake ingekuwa kama tunaweza kuichora pale juu ni pesa, chini hapo ni Mungu wa mapengo, na nitaelezea namaanisha nini nikisema Mungu wa mapengo. Halafu huku chini akili yake, halafu chini kabisa sasa wengine wote kabisa. Na kwa hivyo nimesema kwamba anaamini pesa mwanzo kabla ya Mungu, na Mungu anayemwamini ni Mungu wa mapengo.
Unamaanisha maana kauli
Mungu wa mapengo namaanisha kwamba pale pesa zake zisipoweza, pale akili zake anazoamini kwamba ni nyingi kuliko Wakenya wote wakiunganishwa zinaposhindwa, sasa hapo ndio anasema kuna Mungu. Lakini kama pesa zinatumika, kama akili yake anayojidai yako nayo nyingi sana inatumika, hakuna Mungu. Lakini akishindwa, sasa hapo sasa anaingiza Mungu. Kwa hivyo kile kilichofanyika kule Ol Kalou, Rashid, ni kwamba wananchi walionyesha kwamba ukija na pesa zako za wizi, manake hamna pesa zilizotumika kule ambazo zilitoka kwa biashara ya mtu. Ati Rais Ruto alienda akauza kuku, manake nasikia ni mkulima anafuga kuku. Sio kwamba aliuza kuku, ni pesa zilizotumika kule, ni pesa ambazo zimetolewa kwa kazi ambazo ni muhimu kwa Wakenya, kama vile capitation ama pesa zina hela zinazopelekwa kule hospitalini.
Tena hatuna ushahidi kwa hilo.
Hatuna ushahidi, lakini Rashid, kama mshahara wako kwa mfano hapa ni 100,000 na juma moja unatumia milioni 2, basi hata bila ushahidi utasema wewe ni mwizi, manake wapi unatoa wapi? Basi
labda apewe nafasi tu aeleze amezitoa wapi, lakini huwezi kuita mwizi moja kwa
Nasema kwamba kuna mambo mengine si lazima uwe na ushahidi kwamba mtu keshaiba, na ndio sababu kuna kitu kinachoitwa katika kimombo lifestyle audit. Yaani, je, vile unavyoishi, matumizi yako na mshahara wako ama mapato yako yasipopatana ama yasipolingana, basi bila shaka Unapitisha kwamba lazima kuna wizi fulani, na kwa hivyo sikuwa nasema wizi, nilikuwa nataka kusema hoja ilikuwa ama kile nilichotaka kusisitiza ni kwamba wananchi wameonyesha kwamba pesa zako, hela zako unaweza kuzileta, tukazipokea, lakini kura yetu tutapiga kwa kutumia akili na nyoyo zetu.
Naam. Na Nyutu anazungumza kwa hisia, maanake ni kama yanamuumiza sana kwamba pesa ambayo ilitumiwa katika kampeni Samson Cherargei kwa mujibu wake kulimwagwa pesa nyingi sana, na anasema kwamba ni pesa ambazo sidhani kwamba zinaweza kukalishwa zikaelezwa zilitoka wapi. Kinachomsikitisha kwamba anasema ni pesa ambayo ingetumika mahali pengine kwa masuala ya manufaa kuliko kuja kuadaa mpiga kura. Unalipokeaje hili swala?
Nafikiri ndugu yangu anakuwa anawadaa wa Kenya kwa sababu sheria za elections inakubali kufanya what we call campaign financing. Na sisi kama chama cha UDA tuliongea na marafiki ambao walituchangia, na nafikiri hao walikuwa wanatoa pesa, naambiwa yao walikuwa wanatoa kwa every person shilingi 200 300 kule Ol Kalou wakinunua hata nao kura. So sisi tumechangia na sheria inakubali. Uliona IEBC ilitoka financing ikasema ukitaka kuwa rais lazima ukuwe na bilioni 4, yani budget ya bilioni 4 na unaweza changisha. So sheria inakubali kukuwe na zile donation, na kama chama cha UDA tulijipanga tukatoa, hata mimi mwenyewe nilichangia, tukachangia ndugu yetu Muchina aweze kupata zile za printing posters, ya mobilization, ya magari, mafuta ya magari, kulipa agents. Hiyo inakubalika kisheria. So nafikiri ndugu yangu labda tu kwa sababu ya political experience anajaribu kuleta na ile maendeleo ambayo inaendelea, na nataka nirudie, kwa mfano mambo ya reli, mambo ya barabara, mambo ya stadium, mambo ya university ni mambo ambayo yanaendelea katika Kenya mzima, yanaendelea pale Nyandarua, Ol Kalou pale na sehemu zingine za taifa. So haitakuwa vizuri kuwadanganya Wakenya kuwa hatutumii pesa wakati wa uchaguzi, ili hali sheria zetu zimekubali. Hata huyu ndugu Murango anataka kuwa governor, yeye atatuita kikao, tunywe chai mahali, tumchangie aende katika kampeni. Sheria zinakubali. Anaweza kuwa na rafiki moja ambaye amebarikiwa, rafiki moja ambaye amebarikiwa atampea hela. So haimaanishi unless, na unajua uzuri yake namtumia kwa sababu mfano yeye amefanya siasa kwa muda kuliko Mwalimu Joe Nyutu, na nafikiri sisi watatu tumefanya siasa kwa muda, lazima uchangishe. Haimaanishi akishapewa tiketi ya DCP hata achangisha mambo ya kuomba kura. Mimi sitamchangia kwa sababu si mwanachama wa UDA. Mimi nitampea pesa zangu, governor ule ataomba kiti ya governor kule Kirinyaga. Lakini yeye atachanga na watu yake wa DCP na wale wa upinzani ambao hawana mbele wala nyuma. So kitu ambayo najaribu kusema kwa kifupi, na ndugu yangu Nguna, kwa sababu yeye anafikiri yako mula wake watatu, ya kwamba sheria inakubali uchange. Ningeuliza ndugu yangu ile sera waliuza, na tunatarajia mbunge wao mpya, kwa sababu si kusikia akisema lolote, alikuwa anasema tu one term, anasema sijui fitina, sijui William Ruto amechukia Mlima Kenya. Nataka nikuambie leo tumeweka zaidi ya bilioni 500 kwa what we call Mau Mau roads katika Mlima Kenya. Tuko na affordable houses katika Mlima Kenya. Tuko na masoko katika Mlima Kenya. Hii barabara ya Rironi Mau Summit inapitia karibu nusu katika eneo la Mlima Kenya. So hii mambo ya kusema ati
Kuna kauli ameizungumza kidogo kabla ni upande wa pili ambao ni muhimu. Nyutu amesema madharau ambayo amezungumza hii, haya madharau ndio matunda yake ni kule kushindwa kwa kishindo katika maeneo yalikuwa.
Hakuna madharau gani?
Anasema kwamba hii kudharau, kuona kwamba mnajua kila kitu, nyinyi ndio wajuzi wa siasa.
Madharau gani?
Kwa mujibu wa Joe Nyutu, anasema lazima mrudi drawing board, lakini kama mtaendelea hivyo hivyo basi mlichoona hata mjaona sina.
Kabla ndugu yangu CNN hajachangia ama kuingilia kati, ingawa sijui kama hiyo ni Kiswahili sahihi kuingilia kati, kabla hajachangia kabla hajachangia
Naam.
Kiswahili kitukuzwe.
kabla hajachangia, hakuna madharau rais ameonyesha.
Lakini umemsikia John.
Ni vile unajua ukiwa upinzani unaweza sema lolote. Kwa sababu hawa unajua hawezi, by the way ukinotice hawa hawampigi rais kwa sababu ya maendeleo, wanampiga kwa sababu ya fitina ya ukabila, Sijui rais uliona ule tulimfurusha kazi katika media house fulani jana jioni. Ni fitina tu, hakuna ajenda. Yani hawasemi kwa mfano mambo ya sekta ya elimu watafanya nini, sekta ya barabara watafanya, sekta ya maji watafanya, sekta ya stima watafanya nini. So ni hiyo fitina tu, tumedharauliwa. Ukiuliza madharau nini, hawana sababu.